Bana, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kwenye hatua ya robo finali pale Cairo. Niko na shabiki wa Simba hapa yenyewe upenda kumuita William Simba. Willy, kwanza nikupe pole, sijui nikupe hongera kwa kile ambacho unakwenda kukutana nacho Al Ahly pale. Vipi kwanza, unaonaje mchezo utakuwaje?
Tuwape pole watu wa Ahly kwa sababu kitu ambacho tunaenda kufanya pale nadhani ni unyanyasaji wa haki za binadamu.
Nani anafanya huo? Simba Sports Club.
Nadhani baada ya mechi ile pale tunaweza tukafungiwa kwanza, tusijihusishe hata mambo ya soka. Mnyama anaenda kufanya mauaji ya kimbali, anaenda kukamata raia wa Misri waliomtesaga Bwana Yesu, wale askari wa Kifarao. Leo ndo siku yao. Siku ambayo tunacheza hapa ilikuwa nadhani ni Ijumaa, ni siku ya mateso ya Bwana Yesu Kristo. Wakaja wakatuumiza tena wana Simba. Kwa siku ile ilikuwa ni ngumu sana kupata vigelegele wakati wa kuzika, kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa ambayo sisi wa Kristo tunaadhimisha ile ni siku ambayo ya kuteswa kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata shangwe. Shangwe tunaenda kushangilia kwao. Wale mashabiki ambao wataenda leo kupiga kelele pale, zile kelele baada ya kitu ambacho kitawaumiza itakuwa ni kelele za kuwasuta wachezaji wao. Yaani kwa wachezaji wao watatoka michezoni kutokana na ile kelele na vibe la mashabiki wa kwao. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Mimi siku zote napenda kuongea mpira, naacha 15% za maajabu. Tunaona mpira una maajabu yake, na wao pia pressure kwa upande wao itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wameona namna ubora wa Simba ambavyo tumefanya kutoka kwenye mechi ya nyumbani Benjamin Mkapa. Tumetengeneza nafasi nyingi sana tukashindwa kuzitumia. Nadhani Benchikha ni kocha ambaye bora sana, ameongea na wachezaji wake waongeze namna ya umakini. Mechi ile pale mimi ilikuwa kufungwa of course kupo kwenye mpira, lakini kwa namna ambavyo game tuliitawala tulikuwa tunaweza kushinda goli 3 kama sio goli 4. Inaweza ingekuwa 3-1 au hata 4-1, kwa sababu nafasi yao wao walioipata ilikuwa ipingiki, kwa sababu ni nafasi moja na wameweza kuitumia kutokana na namna ya ubora wao. Timu ni kubwa sana National Ahly, lazima tuipe maua yake. Na pia siku zote wanasema mti wa level zako hauwezi ukakupa kimvuli, lazima utafute mti ambao umekuzidi urefu ili kusudi uweze kujificha kimvuli kwa ajili ya jua. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana sana, lakini Simba tumejipanga. Umejua ni mechi kama tunaenda robo finali kama ya 4 sio ya 5. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kwa mashabiki, bado wana imani sana. Mimi kwa upande wangu sina hofu, maana hofu ndo adui wa namba 1 kwenye vita. Hata unaona ilipoenea gonjwa letu la corona, wakati ule yuko Hayati Pombe Joseph Magufuli alisema ikataeni hofu, kwa sababu hofu inamaliza mwili, hofu inamaliza roho pia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kwenye uwanja wa Misri kule kule tunaenda kuwaachia maumivu kwa mashabiki wao na kwa Ahly wenyewe tunaenda kuwaumiza kule. Inakuwa ni ngumu sana klabu ndogo kuifunga kubwa, hasa kwenye mechi ya Waarabu. Waarabu wana fitna nyingi nje ya uwanja tofauti na timu zingine zozote ambazo zinaamini katika dakika 90. Waarabu kwanza wanaweza wakakutoa mchezoni kabla hata kuingia uwanjani, wakakutoa mchezoni. Nadhani mimi kwa Simba yangu na Benchikha na makosa ambayo ameyaona Simba waliofanya pale, tunaenda kuibuka kidedea. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuwin.
Mchezo uliopita katika dimba la Mkapa mlikosa nafasi nyingi kwa kweli, mlitengeneza nafasi nyingi lakini mkashindwa kuzitumia. Wengine wakahoji kwa nini Fred Michael Jobe hawakuanza kipindi cha kwanza. Unaliona hili tatizo likiendelea katika mchezo huu wa leo?
Unajua Benchikha ni master sana, na mechi ile ni mechi ambazo mimi nasemaga ni mechi za kimkakati. Mechi za kimkakati inatakiwa kama unajua unacheza na timu bora, wewe timu yako ni ndogo, ubora wa kocha na namna gani ya uendo mchezo ndiko kitakachoamua matokeo. Huyu Benchikha alishawahi kuwafungaga hawa akiwa na Usma, akiwa na wachezaji wadogo, akiwa na timu ndogo, alishawahi kuwafunga hawa Ahly. Kitu gani ambacho alifanya ndio kitu ambacho ameenda kukifanya Benjamin dhidi ya hawa National Ahly. Alienda kuweka viungo wengi wakabaji kwa sababu Ahly ina maeneo mengi sana ambayo wako wachezaji ambao wenye ubora. Anaweza asikufunge mshambuliaji akakufunga beki nambari 2, asikufunge beki nambari 2 akakufunga beki nambari 3 au nambari 5 kutokana na ubora wake. Kwa hiyo alienda kuanza na viungo wengi, aangalie ni wachezaji gani ambao wana uhatari waweze kukabwa. Baadaye mechi ikishaonekana labda imefika dakika 30 au dakika 40, aweze sasa kuingiza washambuliaji wake ambao wanacheza katika eneo lile la ushambuliaji. Lakini unaona walituwai dakika ya 5 tu wakaweza kutufunga. Baada ya kutufunga, Simba ilikuwa bado kwenye mchezo, ili umiliki mchezo na kwenda kushambulia kwa haraka zaidi. Kitu ambacho pekee kilikuwa kinakwama ni namna ya wakina Saido kukosa umakini, wanapata nafasi 1 against 1 lakini wanashindwa kuzitumbukiza kwenye nyavu. Tunaweza tukamsifia pia kipa wa National Ahly alikuwa bora, lakini pia kuna namna ambao wachezaji wetu lazima watambue kwamba ninapokuwa kwenye eneo hili sihitaji kitu kingine tu, ni zaidi, ni tofauti na kuupiga mpira uende ukatikise nyavu. Kwa makosa yale ambayo Simba tumeifanya kwenye mechi ya kwanza, kocha akienda kuyananiu tunaenda Win kule, kwa sababu ukitengeneza nafasi zaidi ya 7 kwa timu bora kama National Ahly, basi win nani, matumaini ya kushinda ni makubwa mno. Kuna dokta mwangu mmoja ambaye alisha kunifundisha, yeye ni mtaalamu wa philosophy, alisema moyo, ukiona mgonjwa mahututi kama moyo unadunda, basi matumaini ya kupona huwa ni makubwa mno. Kwa hiyo kwa Simba haijapotea sana wala haijaruzi sana, tuseme moyo wake unadunda. Kwa hiyo matumaini ya Simba kwenda kuwin ni makubwa sana sana. Kwa mimi kwa upande wangu na jeshi langu imara kupitia Benchikha akiyafanyia vizuri yale mapungufu ambayo alifanya, kwa sababu leo National Ahly mchezo ambao ataenda kucheza leo ni tofauti aliocheza Benjamin Mkapa. Aliwaacha Simba watengeneze nafasi zaidi ya 7. Unapata zaidi ya nafasi 7 kwenye mechi kubwa kama Ahly, yale makosa hayawezi akajirudia tena Misri. Unaweza Misri ukapata nafasi 2 pekee. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba kwenye ufungaji mpaka upate nafasi 10 pengine ndio uweze kuwin goli 2. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu kwa timu ubora kama National Ahly kupata nafasi 10 kwa wakati mmoja, inakuwa ni ngumu. Unapopata nafasi moja unafunga moja. Ahly wenyewe waliheshimu Simba, ndio maana walipopata nafasi moja wakaitumia kwa makini zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana Simba kwenda kutengeneza kwa National Ahly zaidi ya nafasi 7. Nafasi 2 watakazozipata wakizitumia wanaenda kuwin. Mpira una maajabu yake. Tunaweza tukasubiri pia maajabu ya mpira, National Ahly akaaga pale kwenye uwanja wake.
Unaona Simba ikipenya kwenda hatua ya robo finali?
Ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda kupenya, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana Ngwale. Unajua Ahly ni klabu ya karne, vikombe vyote vingi na vyote vya Afrika karibia 98% viko pale, hakuna klabu ambayo imechukua. Kwa Ahly na wenyewe mechi za kimkakati kama hizi, na pia wanajua kucheza na namna ya timu ndogo ambavyo zinacheza. Sisi lazima kwa Ahly, hakuna mshabiki ambaye atasema Simba ni mkubwa kwa Ahly. Sisi lazima tukiri kwamba kwa National Ahly sisi Simba bado ni wadogo sana. Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho kifanyike ambacho kinahitajika umakini kidogo tu, tunaenda kwenda kuwin. Kocha nadhani leo mimi kwa upande wangu nilikuwa natamani aanze na Louis Miquissone, kwa sababu unaona hata muda ambao aliingia hapa Benjamin Mkapa hakuna kitu ambacho alikiongeza. Kitu kingine pekee ambacho kipo nadhani pia Simba yangu, nadhani siwezi sana nikaliongelea hili jambo, ila tuna washambuliaji wadogo wa hatua za robo finali. Lazima tukubali kusajili wachezaji ambao wana quality nzuri. Mchezaji ambaye akimuona golikipa basi inakuwa ni goli kwa 98%. Hiyo sisemei tu kwa Simba yangu, hata kwa timu yangu nyingine ambayo ni ya Yanga, kwa sababu nikiongelea kuhusu Simba Usimba natamani Yanga afungwe, lakini nikiongelea kiutanzania natamani timu zote ziweze kwenda kuwin. Ukiangalia hata kwenye timu ya upande wa pili ya Mamelodi Sundowns walivyocheza na Yanga, unaona kabisa ubora wa wachezaji. Mzize alipata 1 against 1 mbili ambazo ilikuwa kabisa ni clear goal kwa mshambuliaji ambaye ana utimamu mzuri. Lakini unaona Ronwen Williams kwenye maeneo sahihi alienda kuzuia. Kwa hiyo hatuna wachezaji wale wenye quality kubwa ya kutuvusha daraja ambayo tulipo. Ukinunua kitu cha 1000 huwezi ukategemea na kitu cha 10,000 ubora ukawa ni ule ule, lazima utofautishane. Kama ukinunua kitu cha bei rahisi na kitakacho, yani manufaa yake ni yale ya bei rahisi, lakini tukiwekeza kwenye makubwa wachezaji wataenda kutuvusha kwenye makubwa. Naam Ngwale.
Bana, tumeshuhudia Young Africans wapo kule South Africa wakiwasubiri Mamelodi Sundowns. Mashabiki wa Kaizer Chiefs wameamua kuwasupport Young Africans katika mchezo huu. Kitu hiki unakionaje? Wao wanasema kwamba walipokuja Tanzania wakati mnacheza nao waliwapa support, wanalipa fadhila zao. Kwa hili unalizungumziaje?
Mamelodi Sundowns ni timu nyingi sana. Ni timu ngumu sana afu ni timu kubwa sana. Kwanza kitu pekee ambacho nataka nikuaminishe Ngwale na watu wote wanaoifuatilia Ngwale Sport HD. Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo iko vizuri sana kwenye kila idara. Mamelodi Sundowns ndio klabu ambayo inacheza tactical football. Yenyewe inaamua wewe uwafate mfumo ambao wanaucheza. Umeona hata mechi ambao walicheza hapa kwa Yanga, unaona mpira ambao walikuwa wanacheza, walikuwa wanaamua wao wawafanye Yanga wawakimbize kwa haraka au taratibu. Kwanza wana akili sana, wanapima namna ya uhatari wa mchezaji mmoja mmoja. Kuna muda kabisa walienda wakacheza mpira wa kupooza sana. Kuna muda wakaamua kwamba wawatafute Yanga, yani waende wasukume mashambulizi kwa haraka zaidi. Lakini unaona wako bora kwenye maeneo mengi sana. Leo mimi nasema hawa waliocheza hapa naweza nikawaita J Melody, watakaoenda kucheza nao kule leo wale ndo Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Yanga leo wataenda kupata kitu cha tofauti. Mamelodi Sundowns fit na nje ya uwanja, sio kuhusu mashabiki. Wao waamini hilo. Wao wako kwenye performance ya dakika 90. Ndio maana unaona bosi hata mchezaji wa bilioni 8, bilioni 6 anasajili. Wao wako kwenye mpira mzuri na mpira ambao wanacheza kimkakati, kuna kitu ambacho wanakitafuta. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mechi itakuwa ngumu sana ya Yanga. Mimi si nampa Yanga 30% za kuwin, Mamelodi Sundowns 70%. Pia kuna kizingiti kingine kigumu, labda Yanga walao wakijitahidi end draw, kuna kizingiti kingine kutoka kwa Ronwen Williams kama watabahatika kwenda matuta pia ni ngumu sana. Yanga hawa wanashindwa kumfunga golikipa Ali Salim leo, inakuwa ni ngumu sana kwenda kumfunga Ronwen Williams kama watabahatika kwenda kwenye matuta. Mechi ni ngumu sana. Tuziombee tu timu zetu, kitakachotokea huko ndicho hicho hicho. Kama tutafungwa basi itakuwa ni sehemu ya uwezo wetu, ndio umefikia pale. Lakini Ahly Mamelodi Sundowns ni klabu kubwa sana. Mimi kwa upande wangu inatakiwa tupeleke dua na sala ziende zikafike huko Misri, pengine Mwenyezi Mungu anaweza akatusikia tuvuke. Lakini kwa wachezaji wetu hawa kwenda kuvuka na kuvitoa hivi vilabu vikubwa, inatakiwa ufikirie sana kwa jicho la tatu na akili pia.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.